Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu lile lile kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambayo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. Ina uwezo wa kubeba uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Excuse me. The podium is that's one we need love, you know. We need some support. All we need is hii mic inaonaga sana kwenye interview za usiku, sio? Interview za usiku zile. Sawa sawa. Naionaga. Naweza kusaidia au bwana? Wow, that's gonna be crazy. Yeah, basi hapo hapo ni sawa. I think hapo ni sawa. So yeah. Wow. Yeah, usiku hii. Warm up. Yeah, so yeah. Samahani. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale, tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatazama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine nihakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills hawakuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa. Lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Tanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachokuwa kinaendelea tutakuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei Kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi, so na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika, tutaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja akajiandaa hivi na huyu kaja akajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Nikuombe tafadhali sasa hivi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners, TVE and EFM, lakini pia ni kuombe tu jinsi sasa hivi naenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kwa namna moja au nyingine kunakuwa na virtual concert, na ukitaka kujua activities zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kile kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua muziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua muziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need telecom companies ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tu unavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote.
Nimeshikilia kamera kamera mapengo. Unataka ukate mlango. Naona yote.
Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnerships, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Na lingine nimesahau mwingine? So kwa leo asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Nashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza muziki wetu wa Tanzania na kukuza muziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza muziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Thank you so much.